Karibuni. Karibu kiongozi. Mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti wamekuja kwa ajili ya kusikiliza. Karibu sana.
Salamu alaikum. Sijui niseme habari za mchana, shaingia au bado asubuhi. Karibuni katika makao makuu yetu ya Chama cha ACT Wazalendo. Kama nilivyojulishwa, mimi ni Ali Saleh. Katika maisha mengine nilikuwa mwenzenu mwandishi wa habari kwa muda wa miaka mingi, lakini sasa niko hapa kama niko mwakilishi wa msemaji wa chama chetu katika eneo ambalo limetajwa. Kuna statement hapa tutaisoma kuhusiana na kampuni ya binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena Tanzania TICTS, jambo ambalo kwa sasa hivi limetrend. Mwanzo kabisa ningependa kusema kwamba tumechukua hatua hii ya kusemea jambo hili kwa sababu tuna wajibu wa kikatiba kama wananchi, kama wazalendo wa nchi hii, kusimamia, kulinda na kutetea chochote kile ambacho ni rasilimali yetu ya jumla kama nchi, kiwe cha kupandwa, iwe kampuni, tuna wajibu kama raia kutetea. Na kwa sababu hiyo basi tumeona jambo hili la TICTS tulisemee, kwa sababu bandari ile ya Dar es Salaam ina uwezo mkubwa wa kusimamia uchumi wa nchi kwa fedha ambazo inaingizwa pale. Naweza ukasema kwamba kama ukichunga vizuri mapato pale, basi kwingine unajalizia jalizia tu kuendesha nchi. Kwa hivyo lazima tulisemee. Ndugu wanahabari, kwa miaka mingi pamekuwa na mjadala wa mara kwa mara ya utendaji kazi usioridhisha wa kampuni binafsi ya kuhudumia makontena Tanzania International Container Terminal Services TICTS. Sehemu kubwa mjadala huo umewahusisha wadau wa biashara, viongozi wa serikali, wabunge na wataalamu. Hivi karibuni wadau wa biashara wametoa mapendekezo yao wakiisihi serikali kuto kuipa mkataba mpya kampuni hiyo mara baada ya kumalizika mkataba wake mwaka huu. Mkataba wa kwanza ulikuwa mwaka 2000 wa miaka 10, lakini ndani ya miaka 5 kabla ndo kwanza ule wa kwanza unakwisha, wakaongezewa miaka 15. Kwa hivyo hapa wapo miaka 20 sasa. Nikisema hapa na maana Tanzania, lakini ni kampuni local, shareholders wake wengi ni local, isipokuwa mmoja ambaye ana 3% Hutchison kutoka Singapore. Pia hivi karibuni wadau wa biashara wametoa mapendekezo wakisihi serikali isitoe mkataba mpya kwa kampuni hiyo. Pia Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa mwezi Aprili mwaka huu alinukuliwa na vyombo vya habari akitoa agizo kwa kampuni hiyo kuimarisha utendaji wake wa kazi ili kuondoa kero ya ucheleweshaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Ziara ya Waziri Mkuu haikuwa ya kwanza kiongozi wa juu, wala yeye haikuwa mara ya kwanza. Hata Spika Ndugai aliwahi kwenda na wengine wengi waliokwenda, hata tume iliwahi kuunda kamati ya bunge na ilifanya kazi pale. Katika hali hiyo, ACT Wazalendo kupitia mimi ambaye ni msemaji wa sekta ya habari, uchukuzi na habari na uchukuzi, tunatoa mapendekezo yetu kwa serikali na mamlaka ya namna kushughulikia suala hili. Historia ya maamuzi ya serikali kuachia uendeshaji, yani kukodisha, wa kitengo cha ushushaji, upakizaji na uhifadhi wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni binafsi ulisukuma mtazamo wa serikali kujiondoa kwenye uendeshaji wa uchumi wa biashara kwa madai kuwa kutawezesha utendaji kazi kwa ufanisi kwa taasisi zilizokuwa zinasimamiwa na serikali. Lakini pia ieleweke kwamba kwenda kubinafsisha hii eneo pia ilikuwa ni shinikizo la wafadhili wetu ambao walitaka waone utendaji mzuri zaidi ili na wao wapunguze kuisaidia Tanzania, kwa sababu kama tunaweza kujizalisha wenyewe, kujipatia pesa ndani, wao watapungukiwa kutoa fedha. Tarehe 5 Mei 2002 serikali ilisaini mkataba wa ukodishaji wa kitengo cha makasha cha bandari ya Dar es Salaam kupitia mamlaka ya bandari TPA ambayo inaitwa International Containers Terminal Service kama tulivyoambiwa ya Ufilipino na Tanzania International Containers Terminal Services TICTS. Kwa hivyo wadau wakubwa walikuwa ni hao wa Filipino na upande mwingine hii kampuni ambayo ilisajiliwa Tanzania, na research ambayo imefanywa na hasa na Guardian niliposoma, wanasema kampuni hii ilipewa tenda miezi 5 tu baada ya kusajiliwa Tanzania. Kwa mujibu wa mkataba huo, ICTIS ilikuwa na mwekezaji wa kimkakati strategic investor, na TICTS, yani hiyo kampuni ya Filipino ndio ilikuwa ya mkakati, iliingia mkataba na hii wa Tanzania ili kuendesha terminal operator. Na terminal operator manake ni vile eneo la makontena ndio ambalo liko katika mkataba huu. Iliundwa na wanahisa na ndani wa ndani na nje kwa ajili ya kuendesha kitengo cha makasha kama kilivyotajwa. Matarajio ya kukodisha kitengo cha makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa makampuni binafsi yalikuwa ni haya. Kwanza, kuimarisha utendaji ili kuongeza mchango wa sekta ya bandari katika uchumi wa taifa, kupunguza gharama za kuhudumia shehena za makontena zinazopita bandari yetu ili kuhimili ushindani wa nchi jirani. Lakini pia sio kuhimili ushindani tu, lakini pia sisi tuweze kuwa rahisi zaidi ili wenzetu walio mbali na bahari waweze kututumia. Kuvutia shehena za ndani za nchi zinazopita katika bandari yetu kama nilivyosema, na mwisho kuingiza teknolojia mpya na kuwezesha wazawa kupata mbinu mpya za usimamizi na uongozi wa bandari. Leo ukienda katika bandari kubwa duniani, Amsterdam, Singapore na kwengine, sehemu kubwa zinaendeshwa kwa kidijitali kuliko kwa mikono kama ambavyo bado tupo nyuma kidogo katika hilo. Hivi sasa mkataba wa TICTS unaoelekea ukingoni, kuna hoja kwamba taasisi hiyo haikufanikiwa kufanya yaliyotarajiwa katika hayo manne matano tuliyotaja kwenye matakwa ya mkataba. Malalamiko ya utendaji wake yametiliwa mkazo zaidi na wafanyabiashara na waagizaji, ambao ni kama kusema wao ndo wanajua kiatu kina msumari pahala gani, kwa sababu ndo wanaokivaa, ambao wamekuwa wakibeba mzigo wa gharama za ucheleweshaji wa kufunga meli na kuondosha mzigo, yaani madai yakiwa dhidi ya TICTS. Mara nyingi mwagizaji au mhudumu wa meli akija pale anakuwa na safari yake nyingine. Meli za makontena zikija hapa zinaleta makontena, zikiondoka ama zinakuchukua makontena matupu bandari nyingine au bandari ile ile, halafu ndio mzunguko wake. Sawa, kila kampuni wanakusanya makontena yao, wanazungusha, anakuja. Sawa, akija pale akipanga akae wiki moja, ukimweka wiki mbili umekuwa unamuumiza. Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali 2021 inaonyesha kuwa kuna ucheleweshaji wa ushushaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, jambo linalopelekea malalamiko ya wateja kuathiri ufanisi wa utendaji wa bandari. CAG alionyesha meli za mizigo na mafuta zinachukua wastani wa siku 3 hadi 8 kupakua mzigo, kinyume na mpango wa mamlaka ya bandari ya kuhakikisha inapunguza hadi kufikia siku 2 tu. TPA inataka kila meli inakuja pale ndani ya siku 2 iwe imetoa mzigo, imehaulisha, inaondoka. Sasa kwa sababu ya makosa ya TICTS meli inakaa mpaka siku 8. Takwimu zinaonyesha walakin na udhaifu wa TICTS kulinganishwa na bandari za nchi jirani kama vile Kenya. Mwaka 2021 bandari ya Dar es Salaam iliongeza uagizaji wa makontena kwa asilimia 0.8 tu. Yaani wametoka kwenye makontena 601,654 wakaongezeka mpaka 606,169, na kipimo cha kiulimwengu cha makontena ni yale makontena ya futi 20. Kwa hivyo waliingiza ndani ya mwaka mmoja mwaka mmoja waliingiza 616,069. Mwaka uliofuata ndio wameongezeka wakaongezeka, lakini hakuna tofauti kubwa, ni 0.8. Wakati huo mshindani wetu wa karibu bandari ya Mombasa mwaka 2019 walikuwa na uingizaji wa makontena milioni 1.4. Kwetu sisi wamefika juu 600,154.
Mwaka 2019 na mwaka huu bandari hiyo inatarajiwa kuingiza hadi makontena milioni 2. Vyombo vya habari nchini vimeripoti. Na si ajabu kiasi cha miezi mitatu nyuma kulikuwa na taarifa kutoka Mombasa kwamba pia wamekuwa wakipokea makontena zaidi ya 300,000 ya Tanzania ambayo inabidi yakadumbukizwe yakatupwe Mombasa kwa sababu Dar es Salaam kumejaa, watu wanachelewa kushusha na wanataka kufanya kazi zao nyingine, makontena yanashushwa Mombasa, na maana yake ni kwamba kodi inaongezeka, lakini gharama ya mzalishaji inaongezeka. Akalichukue kontena ya Mombasa hadi Dar es Salaam auze Tanzania. ACT Wazalendo inaamini kwamba dhima ya serikali ya kuwekeza kwenye mashirika ya umma ni kukuza uchumi kwa madhumuni ya kupata mapato, kusogeza na kutoa huduma kwa urahisi kwa jamii na kuchochea maendeleo ya sekta mbalimbali za uchumi, kudhibiti utoaji wa huduma na kulinda maslahi ya taifa, lakini pia kutengeneza ajira zenye staha na usalama kwa wananchi wake. Mfumo wa sasa ukodishaji na uendeshaji wa sekta ya kuhudumia makasha au makontena katika bandari ya Dar es Salaam ni dhahiri kuwa unahatarisha maslahi hayo ya umma. Nakumbuka pale mbele nilisema kwamba ACT tumeona tuzungumze kwa sababu jambo hili lina maslahi ya umma. Uchumi wa bandari ya Dar es Salaam ni muhimu sana kwa nchi hii. Ziko nchi zimetereka kwa sababu zimeshindwa kutumia maeneo ambayo ni maslahi yake kuyasimamia vizuri. Na tunapotoa bandari yetu ni kama tumeweka rehani sehemu ya nchi yetu ambayo inafasa tuilinde kwa sababu ndio haki yetu ya msingi. Kwa hivyo sisi ACT Wazalendo katika swala hili la TICTS tuna mapendekezo yafuatayo. 1. Tunaungana na wadau wengine kwa swala ukodishwaji au kutokodishwa tena kwa TICTS lichukuliwe na lifanyiwe maamuzi katika hali ya uzalendo mkubwa, kwa maana kujali maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa, maslahi ya taifa, maslahi ya taifa. Pili, serikali isitishe nyongeza ya mkataba wa kukodisha kitengo cha makontena kati yake na kampuni binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena TICTS, na hili lifanyike halan. Kwa lugha ya Kiunguja, halan manake mara moja, kwa sababu mkataba umebakia mwezi mmoja, na sisi tunashangaa kwamba imefika mpaka hivi sasa bado serikali haijafanya maamuzi, na inaweza ikawa kuna mzozo baadaye, kwa maana kwamba tukiamua kutafuta kampuni nyingine, kwa maana kutafuta kampuni ya katikati na mambo mengine, lakini hiyo itajua serikali. Kwa kuwa ni kazi, kwa kuwa ni wazi imeshindwa kukidhi matarajio ya kukodishwa kwake. Tatu, serikali ifanye uchambuzi wa kina katika kutoa zabuni kwa kampuni zenye sifa za kimataifa kwa kuipima TICTS kwenye utendaji wake mzima wa miaka 20 na faida zake na uwezo wa kufikisha malengo mapya yatakayokuwa katika mkataba ujao. Maanake nini? Maanake tumepata funzo kutoka kwenye TICTS. Maanake wadau wamekuwa wakisema, wakikosoa sehemu kubwa sana mkataba huu umekuwa ukiendeshwa nini vipi. Kwa mfano, walitakiwa TICTS waongeze ufanisi kwa kuongeza teknolojia, hawakufanya, hawakuwekeza. Wao wanasema kwamba mwekezaji wa hilo afanye serikali na sio wao au watu ambao wanawatetea. Swala kuwekewa vigezo vya kufanya, swala kitu gani walipe, kuna nyongeza inaongezeka automatic kila mwaka. Je, nyongeza hiyo inatosha haitoshi? Vitu hivyo wadau wamekuwa wakivisema, na tunataka katika huo mkataba utakaokuja, ikiwa watapewa kampuni nyingine yoyote ile, basi hayo mawazo ya wadau wetu yaingizwe. Serikali iwezeshe mamlaka ya bandari kusimamia kitengo cha makasha cha bandari ya Dar es Salaam katika wakati wa mpito ambapo itakuwa kwenye mchakato wa kutafuta mwekezaji mwingine. Nimesema hapa sasa hivi kwamba kama wito wetu sisi, kampuni hiyo ikiondolewa, basi wa kusimamia kwa muda wawe ni TPA, ili waone kwamba anasubiriwa huyo mwekezaji ambaye atakuja, ili hali ikiwa nzuri kazi iendelee kufanyika. Mwisho, Kwa kuwa imetajwa kuwa moja kilichochangia hali ya sasa ni kwa serikali kutowekeza ipasavyo, kama nilivyokwisha kusema, kwa yale yaliyowajibika nayo, ni vyema jambo hilo sasa lisimamiwe kwa umuhimu mkubwa ili kuongeza ufanisi katika miaka mingi ijayo kwa faida ya wananchi na nchi hii. Asanteni sana.
Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Karibu Faki. Tunataka twende humu ndani.
Mimi nafikiri nataka kutoka kwenye.